Naam, wana UKUU wa Mwafrika. Hapa ni kikao kinachoendelea cha viongozi watano kutoka Afrika ambao Donald Trump alichagua haya mataifa, na aliyachagua haya mataifa kwa sababu ya utajiri walionao, kwa sababu ya madini, kwa sababu ya rasilimali na madini adimu ambayo yako kwenye haya mataifa. Mataifa matano ambayo ni Liberia, Guinea Bissau, kuna Mauritania, kuna Senegal na Gabon. Viongozi watano wa haya mataifa. Ila viongozi hawa kitu walichoenda kukiongea mbele ya Donald Trump tumepata aibu ya mwaka, kama sio ya karne kabisa. Yaani wameongea vitu ni vitu vya hovyo, yani mpaka unashindwa kuelewa. Na hawa kumbuka ndio wanaolaumu mapinduzi ambayo yamefanyika Burkina Faso, ndio wanaolaumu utawala wa kijeshi katika yale mataifa matatu ambayo ni Burkina Faso, Mali na Niger. Lakini nenda kaangalie vitu wanavyoenda kuviongea mbele ya Donald Trump, ndio utakuja kugundua kumbe kweli hapa viongozi hatuna. Sasa kama hii ndio demokrasia, na ukiachilia mbali hapa hao wengine, kuna mmoja hapa huyu kama wa Gaboni, huyu Brice Oligui Nguema, jina lake anaitwa hivyo, Brice Oligui Nguema. Yeye ni general ambaye alimpindua Ali Bongo. Mnakumbuka mapinduzi yaliyofanyika Gaboni, ambayo hapa tuliita ni mapinduzi ya mbwa kala mbwa, kwa sababu mapinduzi haya sio mapinduzi ya kweli, ni mapinduzi tu ya kuzugia zugia tu, kwa sababu huyu Brice Oligui Nguema ambaye kwa sasa ndiye rais wa Gaboni hawezi akafanya kama ambayo wakina Ibrahim Traore wanayoyafanya. Kwa haya mataifa matano sasa Donald Trump ameyachagua na kukaa nayo na mambo, wakaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu. Tukianza na rais wa Liberia ambaye jina lake yeye anaitwa Joseph nani Boakai, kitu kama hicho. Rais wa Liberia ambaye kwanza ameongea Kiingereza, wengine hao wameongea Kifaransa, lakini ameongea Kiingereza na Donald Trump akamsifia kuwa Kiingereza chako ni Kiingereza kizuri sana na kimenyooka, ulijifunzia wapi? Aya, na yeye mwenyewe akaanza kusema Marekani tunajua tupa mchango mkubwa sana sisi kama Liberia. Nafikiri watu wanaojua historia ya taifa la Liberia ni watumwa waliokuwa Marekani miaka 1900 ambao waliamua kurudi katika ardhi ya nyumbani. Na ardhi ya nyumbani ni wapi? Basi taifa la Liberia likawa limeanzishwa, ndio ile ambalo rais wake sasa ni huyu bwana anaitwa Joseph Boakai, kitu kama hicho. Kwa hiyo naye akawa ameongea hayo maneno hapo na vitu vya namna hiyo. Ukija huyu Brice Nguema ndio kabisa ameongea eti Donald Trump anastahili apewe tuzo ya Nobel kwa sababu ya amani aliyoileta katika taifa la Kongo kwenye mkataba uliosainiwa juzi kati ya Kongo na Rwanda. Yani, hawa ndio viongozi tulionao ndugu zangu. Yaani sijui tusemeje. Hii ndio yani wametutia aibu. Unajua aibu, aibu, aibu ya milele. Ndio maana Donald Trump siku zote amedili kutukana viongozi wetu wa Afrika. Utajiuliza kwa nini Donald anatukana viongozi wa Afrika hawana akili? Viongozi wa Afrika, yani kwa kweli kwa hawa viongozi watano walichokifanya, ana haki ya kusema viongozi hawana akili. Yani ndivyo hivyo ndugu zangu. Yani sina kauli nzuri ya kuongea. Hawa viongozi watano walioenda, maana yake ujue hawa ni hawa watano, lakini sio viongozi wote wa Afrika hawana akili, hapana. Ila hawa ndo, yani kwenye ulimwengu watu wenye akili wakiwasikiliza wanajua Waafrika wote tuko hivyo, wanajua viongozi wote wa Afrika tuko hivyo. Sio kweli, sio viongozi wote wako hivyo wa Afrika, lakini hawa wametia aibu. Ni amani gani anayoongelea Brice Oligui Nguema, rais wa Gaboni, kuwa eti Donald Trump anastahili tuzo ya Nobel kwa sababu ya amani aliyoileta Kongo? Kwa okay, hii amani aliyoileta Kongo inasaidia nini raia wa Kongo wanaopitia matatizo, wanaopitia maswaibu pale Kongo? Kwa sababu ukumbuke, yani Kongo pale wale raia walioko pale, raia ambao hawana hatia, Wale wote wanaoishi Kongo pale, yani hii amani, huu kusaini kwake mkataba unasaidia nini? Yani anastahili tuzo ya amani ya Nobel. Na Donald Trump ndiye ambaye amekuwa akimsapoti Israeli aendelee kuua raia katika ukanda huu wa Gaza, watoto wasiokuwa na hatia, wamama wasiokuwa na hatia. Na Donald Trump ndiye aliyetangaza pia kuwa tunafikiria ni namna gani ya kuweza kuichukua Palestina, na Palestina hii atakayetupa sio mwingine ni Myahudi, sio sisi tutaenda kuichukua, atakayetupa hii Palestina ni Myahudi. Leo anatoka kiongozi Afrika anasema Donald Trump anastahili tuzo ya amani, ile tuzo ya Nobel ya amani, kwa sababu ameleta amani Kongo. Na haya maneno ni ya Donald Trump mwenyewe. Huyu ni kama tu anarejelea, kwa sababu Donald Trump alisema kwa sababu mkataba umesainiwa kati ya Rwanda na Kongo, mimi ninastahili tuzo ya amani. Kama umesainisha mkataba kati ya Rwanda na Kongo ili paweze kuwa na amani, umeshindwaje kusainisha mkataba kati ya Palestina na Israel? Ni kwa sababu Palestina pale hamna madini, lakini Kongo kwa sababu kuna madini, ndio maana anasema eti, ndio maana imebidi aite haya mataifa matano ambayo ndio hayo mataifa niliyokutajia. Kuna Guinea Bissau, Liberia wako hapo, Mauritania, kuna Gabon na Senegal. Haya mataifa yote haya yana rasilimali za kutosha. Mataifa haya yana madini adimu, mataifa haya yana manganese, mataifa haya yana cobalt, mataifa haya yana coltan, mataifa haya yana mafuta. Ndio maana ameyaita haya mataifa waongee nao, na amesema haya mataifa hata yawekee ushuru. Kwa hiyo ushuru ule wa Marekani ambao wameweka kila nchi kwa haya mataifa matano hawezi kuyawekea. Leo anatokea kiongozi huyu Brice Nguema, Brice Oligui Nguema ambaye alimpindua Ali Bongo pale Gabon, anamwambia Donald Trump eti anastahili tuzo ya amani ya Nobel. Ni amani ipi ninauliza? Kwa sababu Donald Trump alisema akiingia madarakani masaa 24 vita vitakuwa vimeisha. Lakini Donald Trump ndio amekuwa mtu mbaya kuliko Joe Biden ambaye tulikuwa tunajua huyu sasa. Na unajua pale mwanzo tulianza kumsifia sana Donald Trump tukijua itakuwa hivyo, lakini matokeo yake yamekuwa ni tofauti. Hawa ndio viongozi wa Afrika walioitwa na Donald Trump, bwanyenye huyu, kwenda kuongea utoporo kama huo. Ukija kwa kijana wenu huyu Bassirou Diomaye Faye ambaye yeye ni rais wa Senegal, maana yeye ndo rais wa Senegal, alafu kuna yule waziri mkuu wa Senegal, vijana tu wadogo hawa, anaitwa Ousmane Sonko, ambao tulijua wataenda kwenye njia za Ibrahim Traore. Lakini mnakumbuka hapa hapa mwanzo tuliwaambia kwenye hii channel ya Ukuu wa Mwafrika, tulisema hawa hatuwaamini kwa sababu kiongozi yeyote anayekuja madarakani through democracy, kiongozi huyo sio wa kumtegemea sana, kwa sababu demokrasia kwetu Afrika haifanyi kazi. Yaani hilo hilo tu jamani, ndugu zangu, ni tuwe wawazi tu. Demokrasia ni mifumo ya kinyonyaji ya mabepari ambayo waliamua kuitumia kuligawa bara la Afrika ili waendelee kulitawala na waendelee kuchukua rasilimali. Na ndio maana unaona akitokea kiongozi anayefanya vizuri kwa ajili ya kujali raia wake na wananchi wake, wanaanza kumwekea vikwazo, wanaanza kumjadili vibaya. Wanataka kiongozi atakayejali demokrasia ambayo ndio maslahi ya watu wa magharibi. Huyu naye amemsifia Donald Trump kwa skills zake za kucheza gofu na amemtaka Donald Trump aende ajenge viwanja vya gofu katika taifa la Senegal. Sasa unajiuliza, Donald Trump kuja kujenga viwanja vya huo mchezo wa gofu katika ili taifa la Senegal kutasaidiaje wamama masikini? Kutasaidiaje watoto ambao hawana makazi? Kutasaidiaje ugaidi unaoitesa Burkina Faso? Kwa sababu huko kote na kwenyewe bado makundi ya kigaidi yapo. Kutasaidiaje rasilimali za Senegal? Oh, sorry, tulikuwa tunaongelea Burkina Faso. Kutasaidiaje rasilimali za Senegal? Maana huyu ni wa Senegal, mtanisamee kidogo, maana sasa Burkina Faso imenikaa sana kichwani. Hiyo yote Donald Trump kuja kujenga uwanja wa gofu huko Senegal, kutasaidiaje hao raia wanaoishi maisha ya chini pale Senegal? Kutasaidiaje sasa rasilimali za Senegal kuweza kuwanufaisha raia wa Senegal? Yani kwa Donald Trump kuja kujenga hiyo nini? Kujenga huo uwanja wa gofu. Kwa hiyo unakuja kugundua ni akili ziko chini sana, na ndio maana Donald Trump amewaita kwa sababu amejua nikikaa mbele yao hivi na waangalia hawa Hawataongea chochote. Na kuna rais mmoja pale kaongea, alikuwa ni wa Guinea Bissau. Ameongea mpaka Donald Trump akasema basi tuokoe muda, maana kama mna mambo mengi ya kuongea mimi sina muda. Imagine watu ambao umewaita alafu nasema mimi sina muda. Kama vipi basi nataka nijue tu majina yenu, unaweza kataja tu jina alafu mambo mengine mimi nitakutumia barua mimi mwenyewe. Kwa sababu ameona hawa ndivyo hivyo tena. Naogopa kusema ameona hamnazo kwa sababu ni viongozi wa Afrika, lakini sijui tutatumia kauli gani, lakini ndio Donald Trump haya aliyoyaona kwa viongozi wa Afrika ambao amewaita, ambao ameona kabisa anawamudu na ameona kabisa rasilimali hizi basi zinatakiwa zichukuliwe huko kwenye hayo mataifa na mambo kadha wa kadha kama hayo. Kwa hiyo hii ndio aibu ambayo sasa tumeipata. Wakati Ibrahim Traore hataki ushirika na haya mataifa ya magharibi ambayo ni mataifa wanyonyaji na wanyanyasaji na ambao ndio wameifikisha Afrika hapa, lakini viongozi wengine wameenda wamefika pale wanamsifia eti anastahili tuzo ya Nobel ya amani kwa amani aliyoileta Kongo. Nauliza ndugu zetu mlioko Kongo, kuna amani huko Kongo? Ndugu zetu mlioko Kongo, kuna amani huko Kongo? Mkataba wenyewe ule wa kitapeli, mkataba wenyewe ule ni wa kinyonyaji. Anachojali Donald Trump sio amani ya watu wa Kongo, no. Anachojali Donald Trump ni atachukuaje rasilimali za nchi ya Kongo, ndicho anachokijali. Hana shida na amani yenu. Ndio maana huo mkataba unaona mle ndani hauongei mwananchi wa kawaida atanufaika vipi. Huo mkataba humo ndani hauongei wazalendo watanufaika vipi. Na wazalendo wameambiwa hilo jeshi la wazalendo livunjwe lipelekwe kwenye jeshi la nchi kawaida. Sasa huo mkataba ambao sasa ndio hawa viongozi wameenda wameanza kusifia eti Donald Trump anastahili tuzo ya Nobel ya amani kwa sababu ameleta amani katika taifa la Kongo. Haya, hiyo amani wakati vikao vinakaliwa Afrika huku, ni kitu gani kigeni ambacho Donald Trump amekifanya? Alafu kitu tunachokiamini sisi ni kitu kimoja, kuwa jirani yako ambaye anaweza mkakaa chini hivi mkasuluhishana yakaisha, huyu jirani yako yeye hana interest yoyote. Anachokitaka kuona ni amani iko pale. Lakini amani ya kwenda kutafuta kule kwa wazungu, ndugu zanguni, ni unyonyaji. Watu watanyonywa mpaka waseme kweli. Lakini juhudi za East African Community zilikwama, juhudi za SADC zilikwama, wakakutana SADC pamoja na East African Community zikakwama, na aliyekuwa anakwamisha anajulikana ni nani. Haya, wakakaa Umoja wa Afrika AU pale Ethiopia zikakwama, na aliyekuwa anakwamisha anajulikana ni nani. Alafu mkataba umeenda kusainiwa huko Marekani. Sasa je, swali linakuja, Marekani anachokitaka ni nini? Ni madini ya Kongo, hakuna kitu kingine anachokitaka. Ndio maana kwenye hiyo mikataba hakuna kuwa raia tanufaikaji. Lakini ndio haya viongozi wenu hawa wa Afrika au wa hizo nchi tano wameenda kule kumsifia Donald Trump eti anastahili tuzo ya amani kwa sababu ameleta amani Kongo. Angeleta amani huko Mashariki ya Kati, angeleta amani huko Ukraine, ndio tungejua. Na pale Ukraine pia alikuwa anataka madini. Okay, wamekubaliana na Zelensky kusainiana madini. Umeona amesema ataendelea kuipa silaha Ukraine. Jambo lililomkasirisha Vladimir Putin, ameendelea kupiga sasa huko Ukraine. Unampa silaha, okay, basi tutaona ni nini kitakuwa. Haya ndio viongozi wetu kweli wameenda kuyaongea kweli. Kwa kweli haishi milele Ibrahim Traore, kwa sababu huyu mwamba ni mwamba kweli kweli. Ni kwa akili hizi za viongozi wa namna hii, Ibrahim Traore ni mwamba haswa. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika. Ndio hivyo, ndio Afrika yenu hii. Tusemeje? Haya,